Kote ulimwenguni, huku Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa yanayoandikisha ongezeko hilo kila siku. Hali hii ikionekana kuchangia kumeweka watu katika hatari ya kupata magonjwa sugu yenye madhara makubwa kiafya. Kwenye makala ya wiki hii ya Siha na Maumbile, mwandishi wetu Mwanahamisi Hamadi anaangazia suala hilo.
Kituo cha matibabu cha Equity Afya sasa kipo karibu nawe. Pata huduma mbalimbali kama vile kumwona daktari, huduma za maabara, kliniki za meno na macho, kituo cha Equity Afya kilicho karibu nawe. Unene wa kupita kiasi ni matokeo ya vitu tunavyofanya bila kutilia maanani afya yetu, huku mazingira na mfumo wa maisha vikitajwa kama vyanzo vikuu vya kuleta mabadiliko katika mwili wa binadamu.
Tunapofafanua unene kupita kiasi, uko na ile sasa tunasema inaitwa grading ama tunaipea categories. Kuna ya kwanza BMI ikiwa zaidi ya 25 hadi 30, hiyo inaitwa overweight. Kwa kimombo tunasema pre-obese, like mtu amejiandaa kuwa obese. Na anapofika asilimia 30 kwenda juu, hiyo sasa inaitwa obesity. Kwa hivyo haya mawili yote ni si ati ni mzuri, yote inamaanisha kilo unene umepita kiasi, lakini moja ikafadhali kuliko ingine.
Hali hiyo ya unene ikitajwa kama chanzo kikuu cha kumweka mtu katika hatari ya kupata magonjwa sugu.
Unapata pressure inaanza kuleta shida. Jambo la pili ni wakati mtu anapokuwa obese, yale mafuta yako kwa mwili yanafanya insulin ifanye kazi vile inafaa, so mtu anakuwa na ugonjwa wa kisukari. Jambo la tatu ambayo pia inafanyika sana ni shida ya moyo. Kwa hivyo ile heart attack, kwa sababu yao mafuta na pressure inakuwa juu, mtu ako na uwezekano mkubwa wa kudevelop complications za moyo, kuwa na mambo na stroke, mambo ya bone diseases, magonjwa ya mifupa, kwa sababu ya ile kilo iko zaidi na mishipa kufungana, unapata kuna chances of kudevelop ile magonjwa ya mifupa, ile tunaita arthritis.
Lakini kwa kutambua kwamba una unene wa kupita kiasi, ndiyo hatua ya kwanza kukaribisha mabadiliko yanayohitajika mwilini.
Ile tunaangalia urefu wa mtu na tuangalie uzito wake ili tupate ya kwamba uzito umezidi urefu wa mtu. Ndio maana sana sana tukiangalia obesity tunaangalia kipimo ambacho kinaitwa BMI.
Ni mambo madogo madogo yanayochangia mtu kuongeza uzani mwilini.
Kuna watu katika familia fulani wana uwezekano wa kuwa na mwili mkubwa. Kwa hivyo hiyo ndio riski ya kwanza. Riski ingine huwa tunasema ni watu ambao wanakula chakula bila vipimo. Namba ya tatu ni kuwa na miaka. Kuna ile miaka inafika especially nao kwa jinsia ya kike. Kwa hivyo ile wakati hormone ziko, mtu anatumia ile njia ya kupanga uzazi, au yote yanachangia zaidi mambo na obese. Na wengine katika tamaduni yao wanakula sukari kwa wingi, wengine wanakula mafuta kwa wingi. Hiyo yote sasa inamaanisha wako na uwezekano mkubwa wa kudevelop mambo na obesity.
Aidha, ni hatua ndogo ndogo zinazohitajika kufanywa ili kupunguza uzani huo.
Inawezekana kutoka asubuhi upime kiwango cha chakula, ufanye mazoezi, usiweze kusahau ya kwamba ni vizuri kupima pima kilo zako. Na kwa sababu tumeona obesity inaleta pressure na sukari kwa mwaka, pia jaribu kupima sukari yako, jaribu kupima mambo na pressure yako ili uweze kujua ya kwamba ya mambo yote uko sawa na una risk ya kupata yale magonjwa tumesema stroke na ugonjwa wa moyo.
Imebainika kwamba watu wengi wenye unene wa kupitiliza hawaoni kama ni tatizo, huku wengine wakishindwa kubadili mfumo wa maisha. Lakini suluhu zipo kama anavyotueleza daktari.
Mazoezi yanaweza kuwa kutembea, kuendesha baiskeli, kufanya ile tunaita aerobics. Yale ni mazoezi yamepimwa. Unapoenda treadmill kwa gym unafanya hayo. Ukiwa jinsia ya kike wanapenda kuruka kamba sana kwa familia zao.
Kulingana na namna ulimwengu unavyoendelea na mfumo wa maisha unavyozidi kubadilika, inaonekana kwamba tatizo hilo litaendelea kukithiri iwapo watu hawatakusudia kubadili mambo yanayowaweka katika hatari ya kupata unene.
Toka nje, fanya mazoezi, enda kacheza na watoto kule nje mkiwa weekend, alafu unapofika ari ni kupumzika, rest. Pumzika, lala masaa 8 kwa siku, hata kazi iwe mingi aje. Fika kwa nyumba, lala vizuri. Mwili inafanya ile metabolism. Ya mwisho ni trust in God. Natumai sisi wote lazima pia tumwamini Mungu tunapomaliza siku, tupige sala hivyo ili uishi afya bora.
Pia unaruhusiwa kutumia kadi za bima katika kituo cha Equity Afya kilicho karibu nawe na mbinu nyingine kufanya malipo. Nikiripotia Siha na Maumbile, Mimi ni Mwanahamisi Hamadi.